Happy New Year, Happy New Year kwa familia yote ya Yuhoma Media Crew. Hongereni sana kwa kuingia mwaka 2025. Tunaamini kwamba tutayafanya yale ambayo tulikuwa tukiyafanya mwaka 2024 na pengine kuongeza nguvu zaidi katika kuhakikisha tunapeana ripoti ambazo zinatokea katika maeneo mbalimbali duniani. Mimi pamoja na familia yangu kwa ujumla wetu tunawashukuru sana wale wote ambao mmefanikiwa kuona mwaka 2025 na tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu, lakini pia tunaombeni afya na kila lililo na heri wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia Yuhoma Media Crew kwa ujumla wake. Taarifa ambazo tuko nazo zinahusiana na kile ambacho kimefanywa na Marekani pale nchini YEMEN, ambapo Marekani wamefanya mashambulizi makubwa sana katika taifa la YEMEN wakiwa wanaiunga mkono Israel katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Taarifa hii inatuonesha kwamba pengine mwaka 2025 unaweza usiwe mwaka mzuri sana kama ambavyo pengine wengi wanautegemea. Unaweza ukawa ni mwaka wenye changamoto nyingi sana sana sana, hasa changamoto zinazohusiana na masuala ya kivita. Marekani imefanya mashambulizi ya anga dhidi ya YEMEN, ambapo Pentagon imedai kwamba mashambulizi hayo yaligonga vituo vya makamanda wa Houthi na viwanda vya kijeshi. Vikosi vya Marekani vimeanzisha mashambulizi mengi ya anga kwenye mji mkuu wa YEMEN wa Sanaa, kama ambavyo Pentagon wenyewe wamesema malengo yao yote ambayo walikuwa wanatarajia, hasa kulenga jeshi la Houthi, yamefanikiwa. Marekani na Uingereza zimeongeza mashambulizi ya mabomu katika nchi hiyo ya Kiarabu tangu kundi la wanamgambo walipoishambulia Israel kwa kombora la masafa marefu mapema mwezi wa 12 mwaka 2024. Mashambulizi hayo yamefanyika na kuhusisha meli pamoja na ndege za Kimarekani. Kamandi kuu ya Marekani ya CENTCOM, ambayo inasimamia operesheni za kijeshi za Pentagon Mashariki ya Kati, imesema katika taarifa yake. Malengo hayo yalijumuisha kamandi pamoja na kituo cha udhibiti cha Wahouthi, mitambo ya kutengeneza silaha na madampo ya risasi. Hii ni kwa mujibu wa CENTCOM. Mashambulizi ya ziada yalilenga maeneo ambapo kuna rada za Wahouthi katika pwani na makombora 7 ya Houthi ya juu ya Bahari Nyekundu yaliharibiwa. Picha za video ambazo zimeonyesha namna ambavyo maeneo hayo yameshambuliwa na majeshi ya pale Marekani. Marekani pamoja na Uingereza wamekuwa wakiendesha mashambulizi ya hapa na pale dhidi ya walengo wa Houthi tangu Oktoba mwaka 2023, wakati wanamgambo wa YEMEN walipoanza kushambulia meli zenye uhusiano na Israel katika Bahari Nyekundu kujibu vita vya Jerusalem Magharibi dhidi ya Hamas huko Gaza. Mashambulizi haya yameongezeka kwa kiwango na mara kwa mara tangu kundi lilivyopiga Tel Aviv kwa kombora la ballistic mapema mwezi wa 12 mwaka 2024. Waasi wa Houthi walirusha kombora jingine la ballistic kule Tel Aviv wiki iliyopita wakilenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion, na jeshi la ulinzi la Israel IDF lilisema kwamba kombora hilo lilinaswa kabla ya kufikia shabaha waliokuwa wameilenga. Kufuatia shambulio la kwanza la Tel Aviv Israel, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema alikuwa ameagiza IDF kuharibu miundombinu ya Wahouthi kwa nguvu kamili. Licha ya IDF kuzindua mashambulizi mengi dhidi ya YEMEN, msemaji wa kundi hilo amesema kwamba wataongeza lengo lao la kijeshi, hasa kuishambulia Israel hadi uhalifu na mauaji ya kimbali ambayo wamekuwa wakiyafanya pale Gaza kumalizika. Kinachojulikana rasmi kama vuguvugu la Ansar Allah, Wahouthi kwa sasa wanadhibiti karibu theluthi moja ya YEMEN, takribani sawa na lile la Jamhuri ya Kiarabu ya YEMEN ambayo lilifanyika mwaka 1962 mpaka 90, ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Sanaa karibu na mwambao wote wa pwani ya magharibi mwa taifa hilo. Tunaendelea kufuatilia taarifa hii kwa kina zaidi ili tujue nchi za kimagharibi zitajibiwa vipi na hao watu wa Houthi. Tukiwa hapo hapo Ulaya la sasa, tunaelekea Ulaya ya Mashariki ambapo tunakutana na taarifa ambayo ametoa Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambapo ametoa salamu za mwaka mpya. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ametoa hotuba yake ya mkesha wa jadi wa mwaka mpya akizungumzia changamoto ambazo nchi hiyo inakabiliana nazo tangu mwanzoni mwa karne hii na kile ambacho hadi hivi sasa wamefanikiwa kukifikia. Anasema mikoa mingi ya Urusi tayari imesherehekea mwaka mpya kabla ya wakati. Putin ameangazia mafanikio ya jeshi la taifa hilo ambao wamechukua dhamira nzuri ya shujaa ya kulinda nchi, amani pamoja na usalama wake na kujitolea mwaka 2025. Katika kipindi cha miaka 24 iliyopita, Urusi imeweza kusalia huru ikiwa na nguvu huku ikikabiliwa na changamoto nyingi ngumu na za kihistoria kutokana na umoja wa watu wake, imani yao na uwezo wao ambao umezidi kuimarika kadri wakati unavyozidi kuongezeka. Putin amesema tunaweza kujivunia kile ambacho tayari tumekamilisha. Huu ni urithi wetu wa pamoja, msingi wa kutegemewa na maendeleo zaidi. Rais amewasifu Warusi kwa upendo wao kwa nchi yao na hamu ya kuchangia usalama na maendeleo ya taifa hilo ambalo limekuwa ni jambo la heshima kubwa zaidi katika taifa hilo. Putin amesema, akiongeza kwamba watu wa pale Urusi, hasa wanajeshi na maafisa ambao bado wanapigana kwenye mstari wa mbele katika mzozo unaoendelea kati ya Moscow pamoja na Kiev, anawaita ni mashujaa, na anasema kwamba mwaka 2025 inatangazwa kwamba utakuwa ni mwezi wa watetezi wa nchi yao baba ya Urusi. Sisi ni watoto, wajukuu na wajukuu wa kizazi kilichokandamizwa na Unazi, na tunashikilia urithi na mila za maveterani wetu. Tunapokuwa pamoja, kila kitu kinawezekana. Kauli ambayo imezungumzwa na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akisema mwaka 2025 huu utakuwa ni mwaka wa kuhakikisha kwamba Urusi inarudisha heshima zake. Naweka nukta hapa. Ebana, kuna taarifa moja nimeona imezungumzwa na kiongozi mmoja wa Marekani ambapo amesema Ukraine itaendelea kufanya kazi na miradi michafu ya nchi za Magharibi mwaka 2025. Marekani itaendelea mwaka 2025 kuitumia Ukraine kusaidia ugaidi barani Afrika na Mashariki ya Kati. Kiongozi wa chama cha kikomunisti cha Marekani anafahamika kama Christopher Helali amezungumzia jambo hili. Maneno haya tulikuwa tukiyazungumza sisi kwa kipindi kirefu, hatimaye wanazungumza. Halal ameeleza akiwa kwenye ziara katika mji mkuu wa Syria Damascus na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andrei Sybiha kwa tukio muhimu sana la kijiografia. Katika ziara hiyo, Sybiha alitangaza kwamba Kiev ilitaka kusaini ushirikiano wa kimkakati na kiongozi mpya wa Syria Abu Mohamed al-Jolani, ambaye vikosi vyake vilidaiwa kupokea silaha na mafunzo kutoka kwa majasusi wa kijeshi kutoka Ukraine kabla ya kufanikiwa kupindua serikali ya Bashar el-Assad mapema Disemba mwaka 2024. Ukraine tunajua inafundisha baadhi ya vikosi hivi vya kigaidi huko Idlib na imetoa msaada wa kiufundi na kijeshi. Alizungumza kimaanisha kwamba mji wa Syria ambapo wanajihadi wa Al-Jolan wa Hayat Tahrir Sham HTS walizindua mashambulizi mpaka kuhakikisha wanateka maeneo hayo. Nadhani hili litaendelea, alisema, akielezea kwamba jeshi la Ukraine na vikosi vya Johan wanapaswa kupinga ushawishi wa Urusi kama wasiwasi mkubwa kwa watu ambao wanalitazama eneo hilo. Akiendelea kusema, anasema Urusi na kambi mbili za kijeshi nchini Syria, kambi ya anga ya pale Hmeimim karibu na Latakia na kituo cha wanamaji huko Tartus. Kufuatia kuanguka kwa Assad, Kremlin imesema kuwa itapokea uhakikisho kutoka kwa vikosi vya Al-Jolan kwamba maeneo hayo hayatashambuliwa. Wiki iliyopita mwaka 2024, kiongozi huyo alisema Syria ina maslahi ya kimkakati katika kudumisha uhusiano mzuri na nchi ya Urusi ambayo ni nchi ya pili kwa nguvu zaidi duniani na kwamba anataka kuepuka mgogoro wa moja kwa moja na Urusi. Ukraini pia itajaribu kuongeza ushawishi wake barani Afrika, kiongozi wa chama cha kikomunisti cha Marekani ametabiri hivyo. Watawala wa kijeshi wa Burkina Faso, Mali na Niger wote wameishutumu Ukraini kwa kuwapa silaha na kuwapa mafunzo waasi wa Tuareg na wapiganaji wa kijihadi katika eneo la Sahel. Madai haya yameungwa mkono na vyombo vya habari vya Ufaransa, lakini yamekanushwa na Kiev, licha ya msemaji wa kijasusi wa jeshi la Ukraine kudai kuhusika na shambulio la waasi dhidi ya vikosi vya Mali na majeshi binafsi ya Urusi. Hiki ndicho ambacho kinaendelea. Mwaka 2025 unaweza kuwa mwaka mgumu kidogo, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.